Na ni vema tuweze tujitahadhari na ugonjwa wa Ebola. Tuangazie taarifa nyingine. Shughuli za usafiri na biashara zilitatizika mchana kutwa katikati ya jiji la Nairobi, huku abiria wakihangaika kufika makazini baada ya wahudumu wa matatu kugoma. Mgomo huo ulisababishwa na hatua ya kaunti ya Nairobi kuwapa wachuuzi nafasi za maegesho ya magari ya utumishi wa umma. Paul Kirobi na taarifa kamili.
Usafiri zilitatizika katikati mwa jiji la Nairobi. Ilikuwa vigumu kwa abiria kupata usafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine. Hii ni baada ya wahudumu wa matatu kugoma kwa kile wanachosema kwamba wachuuzi wanatumia nafasi zao kuendesha biashara hasa upande wa nyuma za majengo. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Nairobi haikuwa imetoa mwelekeo wa ni wapi wahudumu wa matatu wangeegesha wapi magari yao ili kupakia abiria. Mvutano huu umesababishwa na hatua ya gavana kuwashauri wachuuzi kuendesha biashara nyuma ya majengo haya, lakini sasa ikumbukwe kwamba wahudumu wa matatu wamekuwa wakipakia magari yao upande wa nyuma ya majengo haya. Barabara kuu za kutoka na kuingia jiji kuu la Nairobi ilifungwa na wahudumu wa matatu na kutatiza shughuli nzima. Suala hili lilisababisha kuwepo na msongamano mkubwa wa magari katikati mwa Nairobi na viunga vyake. Maelfu ya abiria walilazimika kutembea kwa miguu kuelekea katika shughuli zao. Baada ya kusitisha shughuli nzima mchana kutwa, serikali ya kaunti ya Nairobi ilifanya mkutano na wachuuzi pamoja na uongozi wa matatu na kuafikiana kwamba serikali ya kaunti itabuni nafasi za nyuma na kuipanga ili kuhakikisha wachuuzi wanapata nafasi nzuri.
And what we've agreed is that hawkers, as instructed by the governor, all hawkers must stay in the back lanes, but must occupy the back lanes spaces that are not occupied currently by the matatu and members of the matatu industry. We've been able to agree on that. And what we've agreed as a way forward is that we'll have a subsequent meeting between both the matatu industry and the Hawkers Association.
Suala la wachuuzi kufurushwa upande wa mbele kuelekea upande wa nyuma umekuwa ukishuhudiwa mara si moja. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.